Sasa hivi mko katika harakati za kampeni na nimegundua kwamba kipaumbele ambacho umekipa unasema unataka mamlaka kamili ya Zanzibar. Hebu kwa kifupi una maana gani?
Maana yangu ni kwamba nachohitaji kwanza kubadili mfumo wa muungano hapa Zanzibar, hasa zaidi ya 60% walitaka kile ambacho kinaitwa muungano wa mkataba. Muungano wa mkataba maana yake nini? Maana yake ni kwamba unakuwa na Tanganyika, unakuwa na Zanzibar, alafu tena mnakubaliana kama treaty, ndio mkataba wenyewe, kama treaty kwamba sisi nchi mbili hizi tumeungana na tutashirikiana katika mambo haya haya haya, lakini kwa mambo mengine kila mmoja ana uhuru kamili, haingiliwi na mtu.
Lakini Maalim, kama nimeelewa vizuri, kwa mfano huu muungano ambao mnao sasa hivi wa Ukawa, mliungana kwa sababu mlikuwa mnaunga mkono tume ya Warioba ambayo ilikuwa inasema serikali tatu.
Ndio.
Sasa mbona hapo kidogo kuna tofauti? Ni serikali tatu mnataka au serikali ya mkataba?
Tunasema sisi kwamba tunachosema ni kwamba Wazanzibari wengi wanataka hiyo treaty based union, lakini tume ya Jaji Warioba walipokuja na mapendekezo kwamba tubadili mfumo tuwe na serikali tatu, tuliona sisi hapo kidogo tuunge mkono hiyo. Nitakwambia kwa mfano, una suala la sera za kifedha, sera za kiuchumi. Sasa hivi mambo haya yote yamo katika serikali ya muungano na hasa Benki Kuu ya Tanzania. Lakini Benki Kuu ya Tanzania haijapatapo kuzingatia maslahi ya Zanzibar, kwa sababu uchumi wa Zanzibar zaidi ni huduma, service based economy, wakati uchumi wa Tanzania bara au Tanganyika unategemea rasilimali kama madini, mambo kama hayo. Sasa sera zote zinazotungwa juu ya uchumi na za fedha zinalenga kwa Tanganyika. Zanzibar kabisa wameiacha.
Na unadhani kwa mfumo ambao upo sasa hivi mnashindwa kukaa chini? Maanake mnashirikiana kwa mambo mengi sana Tanzania bara na visiwani, mnashindwa kukubaliana mambo kama hayo, kwa mfano bila kuwa na serikali tatu au kuwa na serikali ya mkataba?
Mimi nasema tunashindwa kwa sababu vikao hivi vimeanza zamani tangu Rais Kikwete alipochukua madaraka. Amekuwa akihimiza kwamba serikali hizi mbili zikutane na wajadili zile ambazo wao wanaziita kero za muungano, lakini wanajadili hawafiki maamuzi, na wakati mwingine wanafika maamuzi lakini hayatekelezwi.
Bila shaka kama hafiki maamuzi, lazima pande zote mbili zina masuala ya msingi.
Nia njema haipo kwa upande wa wenzetu. Na ndio kwamba kwa mfano moja ambalo linasumbua watu hapa ni kwamba bidhaa zinazoingia Zanzibar, mtu akisafirisha kwenda bara analipa tena ushuru, lakini bidhaa zinazofika Dar es Salaam au Tanga zikija Zanzibar hazilipiwi tena. Sasa katika masuala kama haya, na sheria inasema kwamba ushuru utalipwa katika bandari ambayo bidhaa inaingia kutoka nje, yani port of entry. Sasa hii ina apply kwa zile bidhaa kutoka bara tu kuja kwetu, lakini zetu kwenda kule wakifika zinazuiwa, lazima walipe.
Kwa hiyo tatizo linakwama wapi hasa? Nani anazuia?
Nia njema,
Nani anakwamisha? Maanake kama swala kama hilo limekuwa tukilisikia kwa miaka na mikaka, ni kitu gani ambacho?
nia njema haipo, na nia njema haipo, haipo nia njema.
Tukienda kwenye ilani yenu ya CUF na mambo mengi, kwa mfano rushwa, nimeona haki sawa, kuendeleza zao la karafuu na vitu kama hivyo. Wewe sasa hivi ni sehemu ya serikali, haya umeweza kuyafanikisha vipi ukiwa makamu wa kwanza wa rais?
Anasema katika mfumo uliopo huwezi ukafanikisha. Kwa sababu nini? Kwa sababu mfumo uliopo kwa sasa wanasema kwamba mtatekeleza ilani ya chama anachotoka rais. Kwa hivyo kinachofanyika sasa hivi ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Lakini ilani ya CCM inapambana na masuala haya kama ya rushwa vile vile, bila shaka ilipo hilo.
Na halafu sitoshe, halafu tukawaambia kwamba mnapofanya serikali ya umoja katika hivi, basi kinachopaswa kufanyika ni kwamba siku za mwanzo kabisa mnakutana, mnafanya kitu kinaitwa minimum program ambayo inachukua some factors kutoka huku na huku. Kwa hivyo inakuwa sasa hivi ni kitu not mnakitekeleza, mkikubaliana nacho.
Katika Baraza la Mapinduzi.
Lakini labda hujashinikiza vya kutosha, maanake uko katika nafasi nzito, uko nafasi kubwa.
Kwa sababu utafanya nini tena? Maana makamu wa kwanza wa rais ni mshauri tu wa rais. Hasa anakubali, unamshauri ana hiari kukubali ushauri wako ama ukataa. Mambo hayo wanayosema kama rushwa yako chini ya ofisi ya mwenye rais. Unafahamu? Ana mawaziri wake wanahusika, na kwa bahati mbaya kwamba mawaziri wa nchi wote katika ofisi ya rais wote kutoka CCM.
Lakini kama sikosei, nusu ya baraza la mawaziri ni wametoka CUF.
Sio nusu,
Takriban nusu.
ni 9 kwa 7. 9 kwa 7.
Ya sasa mna nguvu, mnaweza kufanya mabadiliko, maanake mna nafasi kubwa.
Huwezi Zuhura, mtu ambaye anaweza kufanya mabadiliko ni rais. Sasa nyinyi, hata katiba Zanzibar nasema kwamba Baraza la Mapinduzi litamshauri mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Tukizungumzia masuala ya mafuta na gesi, nimekusikia ukiwa unazungumzia swala hilo, utaandaa katika kipindi cha siku 100 tayari kuanza kuchimba, lakini na vile vile naona kumetiwa saini juzi juzi hapa kwamba Zanzibar kwa namna moja au nyingine itakuwa na mamlaka ya kuamua wenyewe kuhusiana na swala la gesi na mafuta. Na vile vile mgombea mwenzako wa CCM naye amesema hivyo hivyo, na baada ya miaka 3 uchimbaji utaanza. Kwa hiyo hapo nadhani mmeshatatua hilo tatizo la gesi na mafuta.
Mpaka sasa hivi katiba iliyopo inaifanya mafuta na gesi imo katika orodha ya mambo ya muungano, haijafutwa bado. Ingepita katiba hii pendekezwa, ndio hapo wamesema ingetolewa, lakini katiba pendekezwa mpaka sasa hivi haijapitishwa. Ni suala la kufanya mswada wa marekebisho ya katiba ukapeleka kwenye bunge.
Lakini kwa taarifa zilizopo rasimu ishaandaliwa.
Ngoja, ngoja.
Rasimu ishaandaliwa.
Unapeleka kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano. Bunge la Jamhuri ya Muungano wakipitisha kwa 2/3 majority za bara na 2/3 majority za Zanzibar, inakuwa katiba imerekebishwa, limeondolewa. Hasa anasema miaka yote hii kama kulikuwa na nia njema, kwa nini walishindwa kufanya mswada wa kupeleka?
Lakini rasimu ishaandaliwa, kwa hiyo bila shaka Mwakani mambo yatakuwa bado tu labda haijakufikia.
Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Kwa nini? Why so long? Kwa nini? Sasa
Lakini Maalim, tukirudi hapo kidogo kwenye muungano, kwa sababu kama ulivyosema huko ambapo nipo mie, nchi za Ulaya kwa mfano, kuna Umoja wa Ulaya na uliona juzi juzi Ugiriki litikisika sana lakini wao wakaona bora pamoja na huo mtikisiko, wapo wengine ambao walitaka waachiwe, wengine wakasema pana, tuwe pamoja.
Ndio.
Kwa nini Tanzania msiwe pamoja mkatatua haya matatizo madogo, mataifa makubwa yanaungana huku sisi tunatengana?
Haiwezekani. Tumejaribu sana, nakwambia for the last 5 years tangu Rais Kikwete aingie kwenye madaraka, wanashughulikia kero za muungano, lakini hazipati utatuzi, kwa sababu mambo haya Zuhura, mimi nadhani kitu muhimu zaidi ni ile nia. Kweli kuna nia kweli, lakini inaonekana kwamba nia kwa wenzetu ambao ndio wanaoshika mpini, hiyo nia haipo.
Maalim, kuna heri yoyote katika muungano huu?
Hatuwezi kusema hakuna la heri. Kwa mfano sasa hivi hii stability ya Tanzania sehemu moja inatokana na muungano huu. Lakini nasema kheri zinakuwepo kwa sababu sisi ni ndugu, unafahamu, watu wamoja, na ndio maana tukasema sisi hatuna haja kuvunja muungano, turekebishe tu muungano ambao tuimarishe zaidi kwa kuzifanya nchi mbili zinazounga muungano waweze kufahamiana, kuheshimiana, kila mmoja awe na haki zake sawa, nafahamu. Hiyo itakuwa ni muungano imara zaidi.
Maalim Seif, tangu mwaka 99 umekuwa katibu mkuu wa CUF na vile vile umekuwa ukigombea nafasi ya kuwa rais wa Zanzibar. Huoni kwamba sasa ni wakati wa kumwachia mwingine agombee?
Kwanza mimi najihisi kwamba bado ni mzima na nguvu, na bado wanachama wa chama changu wana imani na mimi. Ndio mwanzo, ndio kitu muhimu ni hicho, kwamba je, wenzako wanakutaka bado ama hawakutaki? Kwa sababu mwanasiasa lazima angalie upepo unakwenda vipi. Nikizungumzia suala hili la kwamba hebu sasa ni ng'atuke, Badala ya kuungwa mkono wenzangu napingwa, kwamba bado tunakuhitaji uendelee, unafahamu? Kwa hivyo wakati mwingine unaangalia maslaha yako mwenyewe. Mimi mwenyewe nataka nipumzike, kwa sababu nishakuwa mtu mzima tena, lakini sasa kuna hii pressure ya ndani kwamba bwana wewe endelea, lakini na hakika mimi wakati utafika nitastaafu katibu mkuu, nitastaafu kugombea, wakati utafika tu, kwa sababu kwanza hata nguvu zangu hazitaniruhusu tena.
Mmemwandaa mtu yoyote?
Bila shaka.
Nani?
Sasa haya ni mambo ya chama.